Kirepurepu toyeni, awakit akipeyou erathi, etich ngaren kimujere, ewala anyoun, engarenon abe nesidiete, apiari ngolo elamit.
Umesema kwamba wewe ni mwanafunzi, Jojo ni mwanafunzi wa shule gani labda?
Mimi ni mwanafunzi Maseno College, nasomea kazi inaitwa Psychology of Health.
Aha. Psychology of Health.
Na Psychology of Health.
Wow, amazing manze. Hiyo ni
Aha. Another classic.
Neje neje majamaa, it's boss SeddyWhine hapa hivi ndani ya Kipsongoo. Mtu kwangu ndani ya Hustlers Mtaani tulikuwa tunapiga story na jamaa fulani ambaye ana hustle, ambaye ni jamaa fulani anajipush pale. Tulikuwa tunasikia story yake, alafu tujue kila kitu itakuwaje. So mtu kwangu usiende kwingine, maana ni hapa hivi ndani ya Turkana Finest YouTube channel. Make sure to subscribe to my YouTube channel, alafu make sure una click notification bell kuhakikisha kwamba una receive zile video zetu zote wakati tunatupa kwenye YouTube, unakuwa wa kwanza ku receive.
You got me closer to you, you done make me gotta go your body. Then killer.
So neje neje majamaa, it's your boss SeddyWhine once again, na ndani ya street ya Kipsongoo tuna jamaa fulani hapa hivi ambaye atakuwa na share story yake na sisi, atuambie alianza aje na hii biashara inampeleka kivipi, alafu tutakuwa tunajua mengi zaidi kuhusu biashara yake ambayo anafanya hapa hivi maeneo ya Kipsongoo. Neje jamaa, uko fiti?
Fiti fiti. Niko fiti.
Anaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Dickson Okoth Jadu.
Anaitwa nani?
Dickson Okoth Jadu.
Dickson Okoth. Kuna miaka ngapi hivi?
Jadu. Niko na miaka 19.
Miaka 19. Aha. So ndani ya Hustlers Mtaani huwa tuna uji majamaa mayuta ambao wanajisukuma pale, ambao mayuta ambao hawataki kulalisha damu, unaona yule yuta ambaye anafanya anajisukuma na afike kwenye step fulani ya maisha, si ndio? So hii biashara ambayo unafanya sasa ni biashara aina gani hii?
Ndivyo. Hii biashara ni ya kuuza smoky. Mimi nimeng'ang'ana na hii biashara ili nipate mapato ya kukula, na pia pale mi bado ni mwanafunzi ili nipate kujiendeleza kimaisha. Najua kuna siku Mwenyezi Mungu ataweza kunipatia ya siku ndipo nipate ya kukula na nitaendelea kuendeleza maisha.
Aha. Aha. Umesema kwamba wewe ni mwanafunzi, Jojo ni mwanafunzi wa shule gani labda?
Mimi ni mwanafunzi Maseno College, nasomea kazi inaitwa Psychology of Health.
Aha. Psychology of Health.
Na Psychology of Health.
Wow, amazing manze, hiyo ni poa sana. So hii kazi ambayo ulianza lini?
Hii kazi nimefanya sasa kwa muda wa miezi 3.
Miezi 3 sasa hivi. Na labda nakupelekaje?
Ndivyo. Hii kazi ne unajua huwezi sema na kupeleka vibaya kwa sababu kuna siku unapata, kuna siku unakosa.
Aha.
Yeah.
So director wangu, hebu tuoneshe ni kitu gani anauza hapa hivi. Anauza smokies, anauza mayai, anauza zile crisps. Ndio jamaa fulani hapa hivi, mwanafunzi wa toje?
Maseno College.
Maseno College manze anajisukuma pale. So mtu kwa wakati anajishughulikia mtu hapo hivyo, kisha mtu kwangu na make sure umesubscribe to my YouTube channel, alafu kisha kumbuka story yake hapo hivi itakuinspire sana hapo hivi. So mtu kwangu usiende kwingine, maana ni hapo hivi. So hii biashara ambayo unasema kwamba unauza smokies na crisps, unasema kwamba umeanza miaka 3 zilizopita.
Miezi tatu.
Miezi 3 zilizopita. Na nini ilifanya ukaanza hii biashara?
Ndivyo. Hii biashara niliona siwezi ng'ang'ania biashara kuwa sina capital. Acha ning'ang'ane na hii biashara kidogo kidogo. Kenye inanipatia na save itaweza kunisaidia pale mbele.
Ehe. So na ni nini iliweza kukuinspire ndio ukaanza hii biashara?
Hii biashara nilikuwa na ndugu yangu mmoja alikuwa anafanya hii biashara.
Ehe.
Yeye naye akaona anaweza nifungulia, amenifungulia hii biashara ndio saa hii imenishika.
Ehe. So endelea kufungulia hii biashara na imekushikashika sasa hivi.
Ndivyo.
Alright. Anaitwa nani?
Anaitwa Divon Odhiambo.
Iwapo kama anafuatilia sasa hivi, wewe unaweza mwambia nini?
My brother Divon, by the way, I'm proud kunifungulia biashara, imenisaidia, inaweza kunipatia mapato ya siku, na pia naye nikirudi huko shule mimi naenda jitahidi. Kuna wakati najua Mwenyezi Mungu atatutoa kwa hii mashida.
Ehe.
Tutahustle na kuna siku tutapata.
Inasemekana kwamba COVID-19 ilikuja ikapiga watu vibaya sana. So kwa njia kwako wewe mwenyewe COVID-19 ilikuathiri kivipi?
COVID imeniathiri kwa njia mengi. Ya kwanza pia unajua vile curfew ilikuwa saa 1, ilikuwa kwa biashara pia unaweza pata hujauza kitu yoyote. Hii biashara jioni ndio inaenda sana kushinda mchana. Hiyo COVID kwanza ilinitoa kwa max na ilifaa yenyewe uchumi kakuja. Uchumi iliingia. Lakini yote nimeshukuru President Kenyatta. Ai, yenyewe amenifurahisha kwa siku kwanza ya leo.
Maana leo amezungumza akasema amefanya sijui nini. Alifanya nini?
President ametoa curfew.
Ametoa curfew.
Curfew, yeah.
So wewe unahisi aje kama mwanabiashara, president wa Kenya ama rais wetu mtukufu wa Jamhuri ya Kenya ametoa curfew na sasa unaweza anza biashara yako vizuri na umalizie vizuri. Wewe unasema nini kuhusu hii?
By the way, mimi nasema president wetu Uhuru Muigai Kenyatta, nimekurudishia utukufu yako bana, umeweza kunifanyia kitu ya maana ili saa hii hata nikiuza hadi saa 4 najua napata ya siku.
Right. Thank you so much manze.
I love you, baby girl, you got the keys to my beamer.
So mtoko wangu manze, it's a boss the one once again. So tumesikiza story fulani hapa hivi. Kuna majamaa fulani huko nje. Kuna mayouth huko nje ambaye anategemea wazazi ama anategemea mademu. Ajisukumi, ajipush. Unaweza ambia uboi nini?
By the way, mimi naambia mayouth bana, mayouth maisha ni kujituma huku hivi nje. Huwezi sema ati yo leo utakula kwa mzazi, umefika 21 years bado utakula kwa mzazi. Pia wewe unafaa utafute na pia ni hustle. Alafu bana tusihustle ile kung'ang'ana kunyang'anya vijana na wazazi wetu vitu, tu hustle kimaisha tu. Pia unaweza fungua hapo mahindi, unaweza kuja tu compete kwa hii kuuza smoky, kuuza crisps. Utapata kitu bana. Alafu pia drugs naye to avoid. Relationship hiyo iko, siwezi sema to avoid, but tupunguze naye na maisha itakuwa poa.
Right. Nikocheni kuacha ufanye biashara yako, lakini nashukuru sana kwa watu ambao wamefuatilia Turkana Finest YouTube channel. So make sure umesubscribe to my YouTube channel na pia umsupport huyu jamaa ambaye anauza smoky. Unapatikana wapi?
Mimi napatikana hii eneo la Kipsongo, lakini mimi ni mzaliwa wa Tiwani.
Tiwani.
Yeah.
Unapatikana maeneo ya Kipsongo. Mtu akifika Kitale afuate barabara ya kwenda, hii barabara ni ya gani?
Kipsongo. Hii barabara ni unasema unaenda Kitalale.
Director, onesha hivi, onesha huko. Hii barabara ni gani?
Hii barabara inaenda Kitalale, Saboti, inaenda eneo bunge mengi.
So opposite Kitale National Polytechnic, hiyo gate ya pili ndio unapatikana hapo hivi.
Ndivyo unanipata hapo. Unasema tu kwa Jadu, kuja kwa Jadu anakusavia hapo masmoki, anakulodia hadi crisps.
So thanks for your time manze, nashukuru sana manze. Piga job manze, sukuma job manze vizuri.
Iko fiti kweli.
So mtu kwangu Tobo SeddyWhine hapo hivi, make sure umesubscribe to my YouTube channel, alafu kisha una share hii video ambayo itakuinspire na itaweza kuinspire pia mavijana huko nje ambao hawataki kujisukuma. Thank you so much. Let's meet on the next video. It's your boss SeddyWhine.